Watazamaji wa Haswa TV, bado tunaendelea kupiga stori na ambao wamefika katika White Party leo. Wanawake wa wilaya Mafia wamekuwa kama malaika, miti ya malaika, wamependeza, wamewaka kweli kweli. Na pembeni yako niko na MC wa shughuli hii, atajitambulisha na atazungumza kwa upande wake. Karibu.
Asante sana, asante sana. Mimi naitwa MC Happiness Mtemeo, nipo katika hii tafrija ya White Party, siku ya wanawake. Kama unavyoona wanawake wamependeza kweli kweli, wamenoga kweli kweli, yaani kila mtu anamshinda mwenzake, kila ukiangalia unaona kila mtu amelipuka siku ya leo. Leo kuna jambo kubwa kweli kweli
linaonekana. Kwa upande wako MC, tuanze na wewe.
Yes.
Umependeza mashallah, tuambie chini mpaka juu hapa leo umepiga bei gani? Kuna mtu leo kapendeza lakini kwa 10,000.
Wewe mwenyewe ukiangalia tu hapo unaona kabisa hapa sio chini ya 200,000. Yaani hiyo 200,000 yenyewe naidanganya danganya hapo. Sijapiga mahesabu vizuri.
Ndio.
Kuanzia chini unapoona.
Ndio.
Ona mnyama huyo suti alivyotulia.
Ndio.
Angalia kichwani. Wewe unauliza leo nakupa paka na zikwa nyao pande hizi hapa. Hela nyingi kweli kweli.
Aliyekupendezesha ni nani?
Aliyenipendezesha siku ya leo kuanzia mavazi. Bwana huyu ni bonge la shemeji yangu. Huyu mtoto wa marehemu Mbaruku anaitwa Mudi Mchina.
Shemeji wa moto.
Shemeji wa moto. Yeye ndo alosababisha leo nikawaka namna hii, lakini kufikia hapa kwenye makeup nikaenda kwa mtoto mmoja anaitwa Neema.
Ndio.
Huyo ndo alionifanyia makeup siku ya leo, lakini naona vyote kwa vyote wametisha sana.
Waliokosa White Party leo unawaambia
pole. Yaani waliokosa White Party ndugu yangu, pole, yani pole. Ili jambo ile sio la kukosa. Unakosaje kwa mfano?
Si wewe nimekuona shughuli nyingi kuhudhuria.
Ndio.
Kuhusiana na shughuli hii ya leo, unaionaje na shughuli nyingine ukilinganisha ambazo umewahi kuhudhuria na ukialikwa ukiwa ni MC?
Shughuli ya leo kwanza, wanawake wamependeza, na cha pili wanawake wametiwa moyo na Mheshimiwa DC. Unajua wanawake walikuwa wanaogopa sana shughuli akialikwa au akiwepo Mheshimiwa DC huwa wanajikunja, lakini mheshimiwa akasema nikisema kwamba tunaenda kuburudika basi wewe jiachie. Unaona, ndio hiko ambacho nakiona leo. Naona kila mtu amependeza, mtu ameshona pensi, mtu ameshona kimini, imradi yani asipooze. Shughuli ya leo ni nzuri sana.
Kuna zawadi hapa kwa ambao watachachuka, kuna fashion show. Kwa upande wako unaona zawadi gani utaingia kwa leo?
Unasema
Kuna zawadi hapa leo zimeandaliwa kwa wale ambao watachachuka vizuri, ama watakaocheza vizuri zaidi, watakaopendeza kumshika mwenzake. Wewe kwa upande wako unaona utachukua zawadi gani?
Mimi katika upande wangu mimi najiamini, mimi nimetisha. Yaani zawadi ambayo nitaipata mimi katika kupendeza.
Au
Ndio maana yake. Nimetisha.
Asante sana.
Asante.
Asante MC, hongera kwa kuchaguliwa kuwa MC katika shughuli kubwa. Asante, tunaendelea kupiga stori na wengine mbalimbali. Karibu tupige stori kidogo, ujitambulishe.
Asante.
Tuzungumze katika White Party ya leo, unaionaje kwa upande wako?
Asante sana. Kwa majina naitwa Faida, ni afisa utumishi lakini pia ni mwanamke. Na kwa usiku wa leo naweza kusema kwamba mimi ni mwanamke zaidi. Kwanza nimefurahi sana kuwa mmoja wa washiriki katika siku ya leo. Ni siku ambayo tulitamani sana ifanyike na tuna furaha kwamba imefanyika. Na leo ukiangalia katika mazingira haya kila mtu kapendeza na kafurahi. Mimi mwenyewe pia nimependeza.
Kwa upande wako tuzungumze, tumekuwa tukizungumza na watu, kila mtu anaeleza vile alipopendeza, aliyependezesha. Kwa upande wako aliyekupendezesha?
Asante sana. Kwanza nianze kwa chini.
Anzia chini. Anzia chini.
Kwanza hapa niseme kwanza ni udhamini wa the one and only. Tuishi hapa hapa. Hapa. Tukija sasa huku juu. Sio mwingine bali ni unafahamu ufahamu?
Nifahamu.
Ni Triple N so ndio mkali wa hizi mambo, hakuna mwingine. Ametisha sana.
Yaani tumalizie Tumalizie.
Tumalizie juu. Hiki mambo haya ni ya mdogo wangu mpendwa sana Mary.
Yes. Ametisha.
Ametisha sana.
Mimi nataka tuzungumze, kuna miwani, kuna kwanja nini?
Kusema kweli hii makeup ni mtu hatari sana, Ni mtumishi mwenzangu, lakini pia ni mwanamke na ninafurahi sababu ni mpambanaji. Siku ya leo ametumia nafasi hii pia kufanya makeup kwa wanawake wengi sana na wamependeza. Mmoja wapo ni mimi.
Mashallah. Tukizungumzia hii White Party leo, tumeona umezungumza kwa upande wako ni afisa utumishi katika wilaya ya Mafia, lakini imegusa kila upande wa mwanamke. Kuna wajasiriamali, kuna wachakataji wa dagaa, kuna wauza sambusa, kuna wauza vitumbua, lakini ukiingia hapa jinsi walivyokuwa weupe weupe, unaona sio malaika wametoka.
Leo mjue mtu leo.
Unazungumziaje kwa waandaaji waliobuni hili jambo mpaka leo wanawake wanawaka kwa pamoja namna hii?
Kusema kweli, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu amefikiria mbali sana. Hakuna shughuli nyingi ambazo zinakutanisha wanawake kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaona kwamba wanawake ni wako wengi katika sekta tofauti, wajasiriamali, watumishi wa umma, watumishi binafsi, wamama wa majumbani, wote hao amesema kwamba hawa ni wanawake. Kwa hiyo nini niwafanyie? Basi niandae event hii ili iweze kuwakutanisha wanawake wote. So ni jambo moja zuri sana kwa sababu leo hawezi kumjua mjasiriamali yuko wapi, hawezi kumjua mtumishi yuko wapi, kwa sababu wote tumekuwa katika mazingira haya, wote wa aina moja. Ni jambo zuri sana, tumekutana, tunabadilishana mawazo, tuna furaha, sababu majumbani kwetu kuna mambo mengi, lakini hapa wote ni kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Kwa ni jambo zuri sana, tunashukuru na tunatamani sana tufanyie kila mwaka, isiwe tu mwaka huu.
Asante. Neno moja kwa Haswa TV, mrembo inayomiliki Haswa TV mjini.
Haswa TV ni moja tu, Haswa TV ni moja tu mjini hapa. Hongera sana Haswa TV, huna baya. Hongera sana.
Asante, asante.